Jambo na karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa Tossy TV Network. Na upo nami Baraka Tossy ambaye nitaruka pamoja nawe katika kuangazia somo la juma hili katika somo la tano ambalo lina kichwa kinachosema ghadhabu ya upendo wa Mungu. Ghadhabu ya upendo wa Mungu. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa wasaa huu ambao tunakuja mbele zako tukihitaji uweze ukatuongoza katika mapitio ya mwongozo wa kujifunza Biblia katika juma hili, katika somo la tano. Fungua akili zetu tuweze tukaelewa kile ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali kwamba kichwa cha somo letu kinasema ghadhabu ya upendo wa Mungu, na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Zaburi 78 fungu la 38, nalo limeandikwa, lakini yeye kwa kuwa ni mwingi wa huruma aliwasamehe uovu wao, wala hakuwaangamiza. Naam, mara nyingi aligeuza hasira yake, wala hakuchochea ghadhabu yake yote. Na unapokutana na watu mbalimbali, na huenda hata wewe hapo ulipo, wengi wanadhani kwamba Mungu ni mwenye hasira na ameonekana mwenye hasira vizuri kabisa katika Agano la Kale, lakini tunamuona katika Agano Jipya anaonekana Mungu mwenye upendo. Sasa huu tofauti unawafanya watu wabaki kushangaa na kutahamaki wanaposema tabia ya Mungu ni upendo. Ni kwa nini katika Agano la Kale tunamuona Mungu mwenye hasira, ghadhabu, Mungu asiye na huruma kama wanavyomuona wao, lakini katika Agano Jipya tunamuona Mungu mwenye upendo na Mungu wa aina fulani ambaye anapuuzia mambo kadhaa ambayo watu wanakuwa wakiyafanya hata kama yanakera na kutisha kabisa, au kuua watu au kutesa watu wasio na hatia kabisa, kama kile alichokifanya Paulo na watu wengineo kama walivyoonekana katika Biblia akiwemo Herode. Lakini nipende kukwambia kwamba Mungu hana utofauti. Kama unaposoma katika kitabu cha Yakobo 1 fungu la 17, tunaambiwa hakuna tofauti wala kivuli cha kugeuka. Mungu hana kigeugeu. Mungu ni yule yule katika Agano Jipya, lakini katika Agano la Kale. Mungu yule mwenye upendo ambaye tunamuona katika Agano Jipya ndiye yule yule Mungu ambaye ana upendo hata katika Agano la Kale. Lakini kuna mambo mawili hapa ambayo tunayaona. Jambo la kwanza ni upendo na jambo la pili ni ghadhabu. Na hii ndiyo asili ya katika tabia ya Mungu. Lakini sasa tunachohitaji kujua vizuri ni kwamba tunafahamu kabisa Mungu ni pendo, lakini hii asili ya ghadhabu inatoka wapi? Na asili ya ghadhabu, tunaposema ghadhabu ya Mungu ni nini hasa? Na juma hili ndipo tunapoenda kuchunguza kujua tunaposema ghadhabu ya Mungu ni nini hasa na asili yake ni ipi, nini hasa tunachokimaanisha hapa. Tunaposema ghadhabu ya Mungu tunaweza tukainyambua nyambua katika nyanja tano. Nyanja ya kwanza ni hasira ya mzunguko, na nyanja ya pili ni hasira ya polepole, lakini nyanja ya tatu ni hasira ya haki, na nyanja ya nne ni hasira isiyokoma, lakini nyanja ya tano ni hasira ya huruma. Tutaangazia ghadhabu ya Mungu katika nyanja hizo tano na tutaelewa vizuri kabisa tunaposema ghadhabu ya Mungu ni nini hasa tutakapokuwa tukimaliza somo hili. Na baki hapo mpaka mibaraka ya Mungu itakapokuzukia pale ambapo utaelewa nini ambacho tunajifunza katika juma hili. Na tukianza na mada ya kwanza kabisa au engo ya kwanza au kona ya kwanza au nyanja ya kwanza, hasira ya mzunguko. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Zaburi 78 fungu la 38. Imeandikwa, lakini yeye Kwa kuwa ni mwingi wa huruma, aliwasamehe uovu wao, wala hakuwaangamiza. Ndiyo, mara nyingi aligeuza hasira yake, wala hakuchochea ghadhabu yake yote. Hapa tunaiona ghadhabu ya Mungu kama hasira ya mzunguko. Kivipi? Maisha ya wana wa Israel yalikuwa yamekaa kimzunguko. Yaani walikuwa na kaida ya mzunguko. Yaani walikuwa wakiishi kimzunguko. Kivipi? Mfano ni huu. Hawa watu wa Israel walikuwa wanamuasi Mungu na kufanya mambo ya kutisha kabisa. Walikuwa wanaenda mbali kabisa na Mungu, wanamkwaza Mungu. Mungu anakasirika. Akishakasirika anaondoa ulinzi wake. Na anapoondoa ulinzi wake, watu wanakandamizwa na maadui zao. Maadui wanakuja, wanawateka wana wa Israel. Tunaona wana wa Israel wanachukuliwa, wanapelekwa utumwani. Lakini baada ya kwenda utumwani, watu wanamlilia Mungu. Baada ya kukandamizwa, watu wanamlilia Mungu na wanalilia kupata ukombozi. Basi Mungu anawaweka watu wake huru. Na kwa kipindi hicho alikuwa anamuinua mtu mmoja ambaye aliyekuwa anakuja anapambana kwa ajili yao, anasimama, anatengeneza namna yoyote ambayo Mungu anamuongoza kwa ajili ya kuwakomboa watu wake. Na baada ya hayo tunaona watu wanamfuata Mungu kwa muda. Lakini baada ya muda kuisha huo, wanasahau tena kwamba Mungu amewakomboa, wanasahau kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, wanaingia tena kumwasi Mungu. Wanapoingia kumwasi Mungu, tena mzunguko unaenda. Ndivyo ambavyo ilikuwa katika maisha ya wana wa Israel. Sasa hasira ya Mungu tunaona imekaa kimzunguko hivyo hivyo, kwamba wakitubu Mungu anawasamehe, lakini wanapokuja kufanya tena dhambi wanamkasirisha Mungu. Kwa hiyo hasira yake inakuwa ya kimzunguko. Ghadhabu ya Mungu ni mwitikio unaofaa wa upendo kwa uovu na ukosefu wa haki. Hapa tunaona ghadhabu ya Mungu ni mwitikio wa kumfanya mtu arudi. Yule aliyekuwa mwovu ametanga mbali. Tunaona wana wa Israeli wameenda mbali, na unakumbuka wakati ule wanatengeneza sanamu na Haruni akiwaongoza. Mungu anakasirika, lakini bado anawarudi na anahitaji warudi, waache maovu yao, wafanye toba na wamrudie Mungu. Ghadhabu ya Mungu ni mwitikio ambao unakuja kwa watu wa Mungu ili kuwafanya waache uovu wao na wamrudie Mungu. Sasa tuje katika pembe nyingine au engo nyingine au nyanja nyingine, hasira ya polepole. Ukisoma katika kitabu cha Yona 4 fungu la 2, tunaona kuna maneno hapa yameandikwa kama ifuatavyo. Alimwomba Bwana, je, hivi sivyo nilivyosema Bwana, nilipokuwa bado nyumbani? Hicho ndicho nilichojaribu kuzuia kwa kukimbilia Tarshishi. Nilijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, mwenye huruma, si mwepesi wa hasira na mwingi wa upendo, Mungu ajutaye kupeleka maafa. Hapa tunamwona Yona akieleza vizuri kabisa juu ya tabia ya Mungu, na anaanza kwa kusema nilijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, mwenye huruma, si mwepesi wa hasira na mwingi wa upendo, Mungu ajutaye kupeleka maafa. Anaeleza kwamba Mungu anapopeleka maafa huwa anakuwa na majuto makuu kwa namna ambavyo maafa yanaenda kufanya. Na ukiangalia katika Biblia kuna fungu tunaambiwa Mungu hafurahii kifo cha mwovu, hafurahii kabisa. Kwa hiyo maovu yanapoendelea, watu wanapoendelea kufanya maovu, na pale ambapo kifo kinawakuta hao waovu, hii inamuumiza sana Mungu. Sasa Yona kwa kutambua haya yote Na kwa kutambua kwamba wale watu wa Ninawi ni waovu kwa hali ile waliokuwa nayo, akaamua kuleta visingizio na kuamua kukimbia mbali kabisa na Mungu, akidhani atamkimbia Mungu na kukimbilia Tarshishi. Baada ya kukimbilia Tarshishi na kumezwa na samaki, anaona amrudie Mungu. Kwa viboko anaona Mungu inabidi amsamehe, na akakubali kwenda Ninawi. Alipoenda Ninawi akahubiri, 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 na watu wa Ninawi wakafunga na wakatubu. Walivyotubu, Yona anakasirika kwa sababu Mungu hajatimiza ahadi aliyokuwa amepanga kuifanya ya kuchoma mji wa Ninawi. Namna ambavyo hasira ya Mungu iko polepole, haiko haraka, haitenditendi mambo haraka haraka. Hapana, hasira ya Mungu iko polepole. Na pale mtu ambapo anaacha uovu wake na kumrudia Mungu, basi Mungu anamsamehe na kugaili kile ambacho alikuwa amepanga kukifanya au ameamua kumfanyia huyo mtu ambaye ni mwovu. Sasa Yona yupo kama watu wengi sana katika dunia yetu ya sasa au katika maisha yetu ya kila siku, kwamba watu wengi tunatamani watu waangamie kwa sababu ya uovu wao, na tunafurahia tunapoona mtu fulani ni mwovu na ameangamia. Tunafurahi, tunasema safi, hiki kimempata, safi, kwa sababu alikuwa anafanya uovu. Lakini sivyo kwa Mungu. Mungu hasira yake ni pole pole, na anatamani wadhambi wote wamrudie Mungu na sio kwamba waangamie. Tukienda katika mada nyingine au kona nyingine, hasira ya haki. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 2 fungu la 15, neno la Mungu limeandikwa, akafanya kiboko kwa kamba, akawafukuza wote kutoka hekaluni, kondoo na ng'ombe, akatawanya sarafu za wabadili fedha, akazipindua meza zao. Je, hasira inahesabiwa kuwa ya haki muda gani? Au ni wakati gani ambapo hasira ya mtu inaweza kuhesabika kwamba inatenda haki? Hakika hasira ya wanadamu huwa haitendi haki, na mara nyingi haitendi haki. Lakini hasira ya Mungu hutenda haki. Na ndiyo maana Mungu anasema usilipize kisasi, kwa sababu kisasi ni kwa ajili yangu mimi. Mimi ninalipiza kisasi kwa haki. Na tunaambiwa katika kitabu cha Ufunuo kwamba hata siku hukumu ya Mungu itakapowekwa na watu wote wasomewe hukumu yao, kila mtu atakiri na kusema kwamba hakika hukumu zako ni za kweli na za haki. Hapa tunamuona Yesu anaingia hekaluni na anakuta watu wamebadilisha nyumba yake, nyumba ya ibada, kuwa sehemu ya biashara, kuwa soko. Ndiyo, hapo kabla walikuwa wametengeneza mazingira ya kufanya iwe rahisi kwa wale watu wanaokuja kutoa sadaka, dhabihu, yani inakuwa rahisi tu kununua nyama au kununua namna yoyote njiwa kwa ajili ya dhabihu. Lakini haikuwa hivyo sasa wakati huu. Imebadilika kabisa, imekuwa sehemu ya biashara. Yesu anakasirika, na kwa kukasirika kwake anapindua meza na kuondoa watu wote na kufukuza kondoo na wanyama wote waliokuwa wakiuzwa pale. Je, alikuwa anafanya kosa? Si kweli, alikuwa anafanya haki. Mungu siku zote hasira yake, ghadhabu yake ni kwa ajili ya kutenda haki. Kwa hiyo wale ambao tunapenda kulipiza kisasi, wale ambao tunadhani kwa kulipiza kisasi tunafurahi au tunaridhika, si kweli. Tunajidanganya na hakika tunajiharibu. Kisasi ni kwa ajili ya Mungu tu, kwa sababu yeye hutenda haki. Mada nyingine inasema hasira ya huruma. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 fungu la 35 tunaona kisasi ni changu, mimi nitalipa, kwa wakati wake mguu wao utateleza. Siku yao ya maafa imekaribia na adhabu yao inakaribia. Kwa hakika Ghadhabu ya Mungu ni ya kutisha, na hakika inapompata mtu inasababisha majanga makubwa sana kwa huyo mtu. Kisasi chake ni cha kutisha, na tunaambiwa mpaka wakati utakapofika wa Mungu kutimiza kisasi chake, hakika anakuwa amemsubiria huyo mtu kwa muda mrefu ili aweze kuachana na uovu wake na amrudie Mungu. Lazima tumwachie Mungu kisasi, kama nilivyokwisha kusema hapo awali nilipokuwa nikieleza mada ya hasira ya haki. Ni lazima tumwachie Mungu kisasi na sio kufanya kisasi sisi wenyewe. Badala ya kulipiza kisasi, tunahimizwa kuwatendea mema wale wanaotuumiza, kwa sababu kisasi Mungu atakitimiza. Basi sisi yatupasa tuwatendee mema wale ambao wanatukwaza, wale ambao wanatuumiza, wale ambao wanatudhuru. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, tulikuwa tunaimba wimbo unasema, wapende adui zako, wakemee wanaokuudhi, na wimbo unaendelea kusema usiposamehe unakuwa kama mtu aliyekunywa sumu akitarajia kifo cha adui yake, kumbe hiyo sumu inamdhuru yeye. Yaani mimi nakunywa sumu nikidhani wewe mtazamaji utafariki au utakufa, kumbe hiyo sumu niliyoikunywa mimi itaniumiza mimi mwenyewe. Na huyo mtu akauliza kwamba hivi mnawapenda maadui zenu? Na watu wote tuliokuwa pale tukasema ndio, tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda. Akauliza tena, hivi ni kweli mnawapenda adui zenu? Mtu mwingine akajibu akasema tunawapenda, lakini wengine wanaumiza sana. Akasema hili hilo fungu liwe na maana la kuwapenda adui zetu, ni lazima maadui zetu au hao watu wawe wanaumiza sana, kwa sababu kama mtu anapunguza kukuumiza, basi huyo sio adui yako tena. Anapunguza sifa za kuendelea kuitwa adui, bali anabadilika na kuwa rafiki. Kwa hiyo adui yako ni yule ambaye anaumiza sana, na Biblia inatuambia tuwapende hao watu, tuwapende wanaotuudhi, na tunapowapenda tunamwachia Mungu kazi ya kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi ni cha Mungu. Lakini kuna kona nyingine hapa ya hasira inayosema hasira isiyoweza kurekebishika. Unaposoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 36 fungu la 16 imeandikwa, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwadhihaki manabii wake, hata ghadhabu ya Bwana ikawaka juu ya watu wake, wala hapakuwa na suluhisho. Hasira ya Mungu siku zote inaelekezwa kwa wale watu ambao ni waovu na wale ambao wamepanga kuwadhuru tu watu wa Mungu au kuwadhuru au kuvizuru viumbe ambavyo Mungu anavipenda. Na ikiwa huyo mtu anayefanya hivyo asingeamua kutenganishwa na uovu, asingejitenganisha na huo uovu alioufanya kwa toba, basi Mungu angekasirika. Na katika historia ya Israel tunaona ghadhabu ya Mungu ikidhihirishwa katika mzunguko, kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kwamba kama Waisraeli wasipotubu, basi Mungu angedhihirisha hasira yake. Lakini hii hasira ya Mungu tunayoambiwa isiyoweza kurekebishwa ina ukomo. Upendo wa Mungu una ukomo, au rehema ya Mungu ina ukomo. Pale ambapo ukomo unafikia, basi ghadhabu yake lazima itimie. Kwa hiyo hasira ya Mungu Huwa inaacha nafasi ya rehema kwa watu wake. Yaani anaacha nafasi ya watu kuweza kurudi kumrudia yeye. Lakini baada ya ule muda unapokuwa umekwisha, ule ukomo wa rehema unapokuwa umefikia, basi ghadhabu ya Mungu itatimia kwa huyo mtu. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa wana wa Israeli. Walipokuwa wanafikia kikombe chao kujaa, rehema yao kufikia mwisho, basi Mungu alikuwa lazima atimize ghadhabu yake. Na unapofikia wakati huo, hakika kunakuwa hakuna namna ya kuweza kurekebisha hiyo ghadhabu. Labda nikusei ndugu yangu, tunayo nafasi ya maisha na tunaelewa kabisa hapo mbele muda si mrefu Yesu atarudi, na hakika atarudi na ujira kwa ajili ya watu wake, kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Na wale ambao watakuwa wamedumu kutenda yaliyo mema, basi watapewa zawadi yao ya kuishi milele. Lakini wale ambao watakuwa wamedumu katika uovu, hao watakuwa na nafasi ya kuangamia milele. Kabla kikombe chetu hakijajaa, wakati tunayo rehema sasa, tunayo nafasi ya kumrudia Mungu na kutenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwani kama itashindikana, basi ghadhabu ya Mungu itawaka kwetu na hakika tutaangamia. Tunapoenda kumaliza, kuna nukuu hapa nahitaji kuisoma katika kitabu cha Wazee na Manabii, Ellen G. White, ukurasa wa 276. Imeandikwa, Mungu huwaruhusu watu kipindi cha majaribio, lakini kuna uhakika zaidi ya hapo, uvumilivu wa kimungu umekwisha na hukumu za Mungu hakika zinafuata. Bwana huvumilia kwa watu na kwa miji kwa huruma, akitoa maonyo kuwaokoa kutoka katika ghadhabu ya kimungu. Lakini wakati utakuja ambapo maombi ya rehema hayatasikilizwa tena, na kipengele cha waasi ambacho kinaendelea kukataa nuru ya kweli kitafutwa kwa huruma yao wenyewe na kwa wale ambao wangeathiriwa kwa mfano wao. Ni wito wetu leo kwamba tunayo nafasi ya kutumia rehema ambayo tumepewa vizuri, kwamba yale maovu ambayo tumedumu kuyafanya tuyaache na tumrudie Mungu. Ikiwa tutafanya hivyo, tutakuwa mahali salama, lakini kama hatutafanya hivyo, hakika tutaangamia. Huu ndio mwisho wa somo letu katika juma hili, na tunapofunga basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa kudhihirisha namna ambavyo rehema yako, neema yako, upendo wako, ghadhabu yako inaonekana. Tuwezeshe tutende yaliyo mapenzi yako, na pale tunapokosea turudie toba na kurudisha uhusiano wetu na wewe vizuri. Tuwezeshe tutende mapenzi yako katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kubaki katika channel yetu hii ya Tossy TV Network, na Mungu akubariki sana mpaka